Kuona namna gani tunahitaji kuweka juhudi katika jamii yetu, hasa ngazi ya jamii, kuwa na uelewa mpana na wa masuala ya unyanyasaji wa watoto na wanawake na kuhakikisha kwamba sheria inasimama na viashiria vyovyote vya unyanyasaji vikitokea, ili viweze kubainika mapema na viweze kuzuiwa. Naomba niwahakikishie kuwa yote ambayo yameelekezwa kwa serikali ya mkoa wa Kigoma, na mimi kama mtendaji na msimamizi mkuu wa shughuli za utendaji katika mkoa, basi nitasimamia kuhakikisha yanafanyika kadri nilivyoshauri na kuelekeza. Ili kuleta maana ya kongamano hili na uthamani wa rasilimali fedha na muda uliotumika kwa siku mbili ambazo mmekaa hapa, ni lazima kila mmoja kwa nafasi yake kwenda kufanya utekelezaji wa mkakati huu, ndipo kwa dhati kabisa tutakuwa tumewatendea haki wanawake na watoto wa mkoa wetu katika kuhakikisha wanaishi salama na kwamba maisha watakayoishi yenye amani na furaha yatakuwa ni matokeo ya kongamano hili. Actually vipengele viwili, kuna hiki cha mapambano dhidi ya ukatili wa wanawake na watoto na lile la swala la lishe. Haya mambo mawili haya tutaangalia sana, sio kwa manispaa peke yake, hata halmashauri zingine zile saba. Tuhakikisha kwamba waweke fedha za lishe kwa mujibu wa mwongozo ambao ulishatolewa, analia liko kisheria, na hili la upande wa vita dhidi ya unyanyasaji wa wanawake na watoto tutalia mkazo. Na bahati nzuri kongamano hili limefanyika wakati ambapo ule mwongozo wa kuandaa bajeti umeshatoka, na sasa hivi manispaa, halmashauri zote pamoja na sekretarieti ya mkoa tuko katika mchakato wa kuandaa bajeti. Kwa hiyo na imani hili tutahakikisha kwamba tunalitekeleza.